Assalamu alaikum. Al-lughatul arabia, lugha ya Kiarabu. Naam, leo tunaendelea kujifunza lugha ya Kiarabu. Bado tupo somo la 12, lakini leo tupo sehemu ya pili. Somo letu la 12 limegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tayari tumeshasoma kwenye video iliyopita. Kwa hiyo kama bado hujaona hilo darsa au na masomo mengine ya nyuma, unaweza ukafuatilia kwenye akaunti yangu ya TikTok, masomo ya nyuma utayapata, au pia YouTube masomo ya nyuma utayapata yote kuanzia somo la kwanza hadi la 12 sehemu ya kwanza. Leo ni somo la 12 sehemu ya pili. Tunajifunza lugha ya Kiarabu. Kwenye hichi kitabu tunasoma humu majina ya vitu, tunasoma sentensi mbalimbali. Sentensi hizi tunatakiwa tuzihifadhi kisha tufanyie mazoezi katika kuzungumza. Somo letu la 12 sehemu ya pili, mada ni ile ile. Mada ya somo letu au maudhui ya somo letu inasema alwaktu, wakati. Alwaktu maana yake wakati au muda. Sawa. Kwa hiyo leo tunaendelea kwenye somo letu. Pia naendelea kuwakumbusha wale ambao bado hawajajiunga kwenye grupu langu la Telegram. Ninafundisha huko, nafundisha nahau, nafundisha lugha ya Kiarabu, lakini tunasoma kupitia Telegram. Kwa hiyo kama unahitaji popote pale ulipo Afrika au upo nje ya Afrika, karibu sana. Kuna malipo kidogo utalipia. Kwa maelezo zaidi we comment chini hapo au nitumie message DM, nitakutumia namba yangu ya WhatsApp kisha nitakupa utaratibu wa kujiunga katika hayo magrupu yangu. Karibuni sana tujifunze lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu kuisoma tu mitandaoni hivi haitoshi, natakiwa pia uwe karibu na mwalimu, awe anakuuliza maswali, anakupa testi, mitihani unafanya, muwe mnafanya mazoezi ya kuzungumza, sawa. Kwa hiyo hiyo ndio lugha, hapo utaijua vizuri. Lakini kusoma kwenye mitandao ni vizuri, lakini bora zaidi pia uwe karibu na mwalimu, ufanye mawasiliano na mwalimu. Sasa ili uwe unaweza kufanya mawasiliano na mwalimu mara kwa mara, aweze kukupa mitihani, basi lazima ujiunge hizo grupu zangu za Telegram kama unahitaji Kiarabu, nahau au masomo yote mawili. Vitu viko vingi, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufikia malengo na juhudi zetu. Tunatakiwa tufanye juhudi, mwalimu na mwanafunzi wote wawe na juhudi. Mwalimu awe na juhudi ya kufundisha, mwanafunzi awe na juhudi ya kusoma. Sawa, tunaendelea. Adarsu thania ashara, somo la 12. Alwaktu maana yake wakati au muda. Mazungumzo yanaendelea kati ya Maimuna na Swafia. Fil matwar, hapo juu wameandika fil matwar, maana yake ndani ya uwanja wa ndege. Fil matwar, ndani ya uwanja wa ndege au airport, sawa eh? Al matwar maana yake airport. Fil matwar, ndani ya airport au ndani ya uwanja wa ndege. Kwa hiyo wanafanya mazungumzo, Maimuna na Swafia wanafanya mazungumzo, wanaongea wakiwa ndani ya uwanja wa ndege. Maimuna anasema alhamdulillah qad wasalna, namshukuru Mwenyezi Mungu hakika tumefika. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, qad wasalna, hakika tumefika. Qad wasalna, hakika tumefika. Wasalna, tumefika, yani wengi. Sawa. Swafia anasema hayya naakulu, hayya naakul awwala, hebu tule kwanza. Hayya naakul awwala, hebu tule kwanza. Wamefika uwanja wa ndege. Maimuna akasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika uwanja wa ndege. Swafia anasema hebu tule kwanza, wanaona wanahisi njaa. Hayya naakul awwala, hebu tule kwanza. Maimuna anasema afwan, samahani. Afwan, samahani, excuse me. Sawa, excuse me, afwan, samahani. Akaltu qabla qalil, nimekula muda mfupi uliopita. Sawa, recently. Sawa, wazungu wanasema recently, muda mfupi uliopita. Afwan, Swafia yeye njaa inamuuma, amemwambia mwenzake hayya naakul awwala, hebu tule kwanza. Maimuna yeye anajibu afwan, samahani, excuse me, Akaltu qabla qalil, nimekula muda mfupi uliopita. Recently, nimekula muda mfupi uliopita. Swafia anasema hala tashrabin, je hutaki kunywa? Hala tashrabin, je hutaki kunywa? Sawa, umekula muda mfupi uliopita. Swafia anamuuliza je, hata kunywa hutaki kunywa kinywaji chochote? Hala tashrabin, je hutaki kunywa? Maimuna anajibu la mania, hakuna chenye kuzuia, kwa maana kwamba nahitaji kunywa. La mania, hakuna chenye kuzuia. Sawa, eh? Hakuna kipingamizi, kwa maana kwamba nahitaji kunywa. La mania, hakuna chenye kuzuia, hakuna chenye kunizuia mimi nisinywe. Kwa hiyo niko tayari kunywa. Swafia anasema madha tufadhilina antashrabi, unapendelea kunywa nini? Madha, hiyo madha manake nini? Tufadhilina, unapendelea. Sawa, antashrabi kunywa. Madha tufadhilina, kama unamuuliza mwanaume unamuuliza madha tufadhilu antashraba, unapendelea kunywa nini? Yani kitu kinywaji gani unapenda sana, your favorite. Sawa, eh? Kinywaji chako ambacho unakipenda sana. Madha tufadhilu, kama unamuuliza mwanaume. Ila kama ni mwanamke unasema hivi, unamuuliza hivi, madha tufadhilina antashrabi, unapendelea kunywa nini? Sawa. Ukimuuliza mwanaume, narudia, ukimuuliza mwanaume unapenda kunywa nini, unapenda kinywaji gani, utamuuliza madha tufadhilu, sio tufadhilina. Kama ni mwanaume unaimuuliza, unamuuliza madha tufadhilu antashraba. Sawa. Inatakiwa ujue kutofautisha kati ya mwanaume na mwanamke. Swafia amemuuliza Maimuna. Maimuna anajibu ufadhilu shayan sakhina, napendelea kunywa chai ya moto. Ufadhilu shayan sakhina, napendelea kunywa chai ya moto. Shayan chai, sakhina ya moto, sakhina kitu cha moto kile inaitwa sakhina. Kwa hiyo napendelea kunywa chai ya moto. Naam, tunaendelea, mazungumzo bado yanaendelea kati ya Maimuna na Swafia. Swafia anasema alaya fikra. Hapo ameandika ala, ala, lakini ni alaya, alaya, sawa. Hiyo herufi ya ina shadda, sio ala, sawa, imekosea tu katika chapa, ni uandishi. Alaya fikra manake nina wazo, I have an idea. I have an idea, yani nina wazo. Alaya fikra, ukitaka kumwambia mtu nina wazo I have an idea kwa Kiarabu utamwambia alaya fikra, nina wazo. Fikra, idea, fikra. Hal indaki rialat, je una riali? Riali ni pesa hizo zinatumika Uarabuni. Riali, sawa, riali. Hal indaki rialat, je una riali? Sawa, una pesa za riali? Swafia anamuuliza Maimuna. Maimuna anajibu naam, ndiyo, indi khamsumiati riali. Indi, nina, khamsumiatin riali, khamsumiati riali, nina riali 500. Indi manake nina, I have, nina riali 500. Naam, ndiyo, indi khamsumiati rial, nina riali 500. Maimuna anauliza sasa, ye kajibu ndio nina riali 500. Afwa Maimuna analigeuza hilo swali kwenda kwa nani? Kwa Swafia. Wahal indaka rialat, wahal indaki rialat, je wewe una riali? Wahal indaki rialat, je wewe una riali? Unaona eh? Maimuna hapa wamerudia jina Maimuna, lakini Swafia ndo anajibu hapa. Sawa, Swafia anajibu la, hapo ameandika Maimuna, huku wamechanganya majina sasa, lakini muhimu sisi tusome tu hizi sentence. La, anajibu la, hapana, ma indi rialat, sina riali. Ma indi rialatun, sina riali. Kama unacho kitu unasema indi, ninayo, sawa eh? Au indi qalamun, nina kalamu. Indi Kitabun, nina kitabu. Kama hauna unasema ma, unaweka ma. Ma indi maanake sina, I have not. Ma indi, I have not, sina. Ukisema indi ni maanake ninayo, ninacho, ninayo, I have, sawa. Kwa hiyo la, amesema la, hapana, no. Ma indi rialat, sina riali. Uridu an asrifa rubiyati, ninataka kuzibadilisha rupia zangu. Rupia nayo ni pesa. Kuna pesa zinaitwa rupia, kama unavyoona dola, pesa inaitwa dola, shilling, faranga, nini, ndio hivyo. Na rupia pia ni katika pesa. Anasema sina riali, ma indi rialatu, sina riali. Uridu an asrifa, ninataka kufanya exchange, sawa. Anataka kwenda bureau de change, sehemu za kubadilishia pesa. Uridu an asrifa, ninataka kubadilisha rubiyati, rupia zangu. Uridu, ninataka, an asrifa, kuzibadilisha, rubiyati, rupia zangu, ila rialati, kuziwe riali. Alana, sasa hivi. Yani anataka sasa hivi azibadilishe rupia zake ziwe riali, akafanye exchange zile pesa. Kwa sababu aliulizwa una riali, anasema hapana, ma indi rialatu, sina riali, nataka kubadilisha. Uridu, ninataka, an asrifa, asrifa ile kubadilisha, sawa, kubadilisha rubiyati, nataka kubadilisha rupia zangu ila rialati, kuzifanya ziwe riali, alana, sasa hivi, sawa eh? Tunaendelea mstari unaofuata. La, hapana. La ya Maimuna, hapana ewe Maimuna. Alwaktu dhayiqun, muda hautoshi. Dhayiqun maana yake kitu chenye kubana, kitu ambacho kimebana kidogodogo, kimebana hivi. Kwa hiyo ukitaka kumwambia mtu muda hautoshi, sawa, au muda umeisha, muda umeisha, sawa, unamwambia alwaktu dhayiqun, muda hautoshi, yani muda umebana, sawa eh? Muda umebana maana yake yani muda hautoshi, sawa. Time is not enough, sawa, muda hautoshi. Anamwambia la, hapo hapo uwanja wa ndege, airport. Sasa huyu anasema mimi nataka nikabadilishe rupia zangu ziwe nini, ziwe riali. Mwenzake anamwambia la ya Maimuna, hapana, usifanye hivyo ewe Maimuna. Alwaktu dhayiqun, muda umekwisha, muda hautoshi. Satuqli'u ta'ira, satuqli'u ta'ira, itaondoka ndege baada saa, baada ya saa moja. Satuqli'u ta'ira, itaondoka ndege baada saa, baada ya saa moja. Kwa maana kwamba itakuwa hiyo sehemu pia kwenda kubadilisha hizo pesa labda ni mbali kidogo, maana ingekuwa hapo hapo ni airport wangebadilisha, kwa sababu 1 hour ni muda mrefu, 1 hour, lakini inaonekana alitaka kwenda kubadilisha hizo pesa zake nje ya airport. Kwa hiyo mwenzake akamwambia la ya Maimuna, hapana ewe Maimuna, alwaktu dhayiqun, muda umebana, muda hautoshi au muda umeisha. Satuqli'u ta'ira, itaondoka ndege baada saa, baada saa, baada ya saa moja, yani baada ya 1 hour. Maimuna, idhan, ikiwa hivyo, aina asrifuha, nitabadilisha wapi hizo pesa, hizo rupia. Idhan, ikiwa ni hivyo, ikiwa kwamba muda hautoshi, muda umeisha, ndege inakaribia kuondoka, ndege inakaribia kupaa. Aina asrifuha, aina asrifuha, nitazibadilisha wapi rupia? Nitazibadilisha wapi rupia? Anajibiwa hapa, Safia anajibu, anamwambia fi matwari Judda, kwenye uwanja wa Judda, ghadan, kesho, insha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka. Kwa hizo pesa, hizo rupia zako utazibadilisha kwenye uwanja wa ndege wa Judda, fi matwari Judda, kwenye uwanja wa ndege wa Judda, ghadan, kesho ndio utazibadilisha kwenye uwanja wa ndege wa Judda. Ghada maana yake kesho, tomorrow.
Insha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka, atakapotujalia. Sawa. Kwa hiyo ndo amejibiwa hapo. Sasa ikiwa muda hautoshi, ndege inakaribia kuondoka, mimi pesa rupia nitazibadilisha wapi? Kwa kama utabadilisha fi matwari Judda, kwenye airport ya Judda, airport ya Judda, uwanja wa ndege wa Judda, ghadan, kesho insha Allah. Maimuna anasema hasana, sawa. Hasana manake sawa au okay. Haya nadkhul, haya sasa tuingie. Haya nadkhul, haya sasa tuingie. Swala talintidhar, swala talintidhar, kwenye nini? Kwenye chumba cha kusubiri. Airport kunakuwa kuna chumba kile cha kusubiri wale wasafiri wanaisubiria ndege, ndege inakaribia kutaka kuondoka. Sawa eh? Muda wake unakaribia, kuna chumba maalum wanakaa kwanza, kuna viti pale wanakaa, kama TV wanaangalia TV, sawa, kabla ya kuingia kwenye ndege. Kwa hiyo anamwambia twende kwenye uwanja, kwenye chumba cha kusubiria, sawa. Swala talintidhari, chumba cha kusubiria. Mnakaa pale kwenye hicho chumba mnasubiria ndege yenu. Mkiambiwa sasa ni muda sasa wa kuingia kwenye ndege, mnaenda kwenye ndege, ndege inaondoka. Maimuna anasema hasana, sawa, hasana, sawa au okay. Narudia hapo, haya nadkhul, basi tuingie. Haya nadkhul, basi tuingie. Swala talintidhar, swala talintidhar, basi tuingie kwenye chumba cha kusubiri, sawa eh? Swafia anasema intadhiri lahdha, subiri kidogo. Intadhiri lahdha, subiri kidogo. Lahdha maana yake kidogo, sawa eh? Au muda mchache. Intadhir maana yake subiri. Ikiwa unamwambia mwanamke unamwambia intadhiri, intadhiri. Mwanaume anamwambia intadhir, intadhir. Herufi ya mwisho ra unaweka sakna au sukuni. Lakini kwa mwanamke utamwambia hivi intadhiri, hivyo. Intadhiri lahadha, subiri kidogo. Uridu dauratal miyah, nataka kwenda chooni, toilet. Toilet ina majina mengi, toilet, mirhav, sawa, hammam, na hii dauratal miyah yote ina maana ya toilet, sawa. Kwa hiyo Swafia anamwambia Maimuna, anamwambia intadhiri lahdha, subiri kidogo kabla hatujaenda kwenye chumba cha kusubiria ndege, sawa, subiri kidogo. Intadhiri lahdha, subiri kidogo. Uridu, ninataka, dauratal miyah, ninataka kwenda chooni. Uridu dauratal miyah, ninataka kwenda chooni. Awalan, kwanza. Uridu dauratal miyahi awala, ninataka kwenda chooni kwanza. Maimuna anasema bisura ya Swafia, fanya haraka iwe Safia. Bisura maanake fanya haraka, fanya haraka. Bisura, bisuratin ya Swafia, bisuratin ya Swafia, fanya haraka iwe Safia. Unaona, ukitaka kumwambia mtu fanya haraka unamwambia bisura, bisura. Sawa. Kwa hiyo hivi ni vitu vizuri tunajifunza kwenye lugha ya Kiarabu. Tujitahidi kukariri, kuhifadhi, kuweka kichwani hizi sentensi na maneno hayo. Kama uwanja wa ndege unaitwa al-matar, chumba cha kusubiria kinaitwa swalatul intidhar, swalatul intidhar, vitu kama hivyo. Muda umeisha, unamwambia alwaqtu dhayiqun. Mtu unamwambia muda umeisha, muda umeisha, alwaqtu dhayiqun, muda umeisha, sawa, au muda hautoshi. Kwa hiyo leo tunaishia hapa. Mwenyezi Mungu akitujalia siku nyingine tutaendelea. Kwa hiyo tujitahidini, wale ambao mnahitaji Kiarabu mpo serious, basi muungane na mimi Telegram pia, huko nafundisha, mnisapoti kidogo katika grupu langu la Telegram. Basi subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.